Wa tuzo za filamu Tanzania. Mzee wangu Mzee Chillo, shikamoo.
Ndio. Marahaba, marahaba.
Habari za siku nyingi mzee wangu.
Nashukuru sana, nzuri.
Hongereni kwa hatua hii ambayo umefikia mpaka leo hii usiku wa tuzo za filamu. Hongereni sana.
Nashukuru sana, nashukuru kweli.
Inaashiria nini hii mzee wangu?
Inaashiria maendeleo ya sanaa ya maigizo.
Okay.
Ndio, tumepiga hatua ya sana, na pia ni chachu nzuri sana kwa watengenezaji wa filamu, waigizaji na watu wote ambao wako katika sanaa.
Sawa. Okay, hii ni hatua kubwa hii. Okay. Kitu Okay.
Ndio.
Sawa. Labda kitu gani ambacho kimechangia mpaka leo hii imefika hapa mpaka kuna usiku wa tuzo? Karibu.
Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa.
Hamna ujanja wala ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amependa.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna waigizaji wengi hawajafika hatua kama hii, wengi mlikuwa nao lakini leo hii hawaonekani kabisa, yaani vipaji vyao vimepotea. Lakini mzee wangu Mzee Chillo mpaka leo hii bado unaonekana kwenye tasnia ya uigizaji. Labda mambo gani ambayo yanachangia watu wengine kudidimia kabisa kwenye ramani hii ya sanaa?
La kwanza kwanza turudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anakujalia unakuwa na umri na afya nzuri.
Okay.
Lingine ni nidhamu. Nidhamu, wewe mwenyewe unahisi vipi? Unajitahidi sana kuwa na adabu na heshima, na pia kuto kushiriki kwenye jambo lolote ambalo linaleta aibu, jambo lolote ambalo linaharibu afya yako. Uvutaji wa bangi, unywaji wa pombe, uasherati na kadhalika. Ni kuepuka vitu vyote hivyo, na utaona kwamba unapiga hatua.
Okay.
Na pia kuwa na uhusiano na mzuri na kila mtu. Simchague huyu mdogo huyu mkubwa, hapana. Mtu yoyote. Hata napita barabarani mtu anataka kwamba umpige picha, mzungumze, ridhia. Watu wana movie yao, iko Mbagala, iko Temeke, iko wapi, iko wapi, shiriki kwenye hiyo movie. Kuwa mtu wa watu, kuwa msaidizi wa watu, kuwa na jina zuri, kuwa na heshima yako.
Okay.
Mambo yote yatakuwa mazuri.
Sawa.
Ndio.
Mambo gani ambayo yanachangia mpaka watu wengine wanaingia kama huko ulikosema kwamba wengine wanaenda kwenye uvutaji wa madawa, kujichanganya kwenye mambo ambayo yanaharibu tasnia yao?
Ni kujirahisisha. Kujirahisisha na kuto kujali afya yako. Ni kuto kufikiri kwamba haya mambo ninayofanya sasa hivi baada ya miaka 5 nitakuwaje. Huwezi kunywa sumu kwenye mwili wako alafu kuona baada ya miaka 5 10 itakuwa vile vile. Hapana.
Okay.
Lazima itakuathiri kwa njia moja au nyingine. Ndio.
Okay, kwa Watanzania ambao hawajui umeanza nani kuigiza ni miaka ya nyuma mpaka leo hii, kwenye kabati yako kuna tuzo ngapi ambazo zipo tangu anze kuchukua?
Mimi tuzo zangu zipo katika mioyo ya watu. Umeelewa?
Yes.
Ni kama vile nimepata fursa ya kuzungumza na nyinyi na watu wengine pia. Namshukuru Mungu hakuna sehemu ambayo nakwenda hawanitambui. Kwa ile ni tuzo zaidi ya tuzo. Mwingine anaweza kupewa tuzo hapa akaenda ofisi yote hawamjui. Lakini mimi najulikana. Nashukuru sana.
Na pia unastahili kupata tuzo ya heshima,
Siwezi kusema hivyo. Tuzo haiombwi.
lakini unatamani.
Haiombwi, haiombwi. Umeelewa? Hao wenye kupanga wanaangalia kwamba una sifa gani za kustahiki. Pengine mimi sijafikia hizo sifa zinazotakiwa.
Lakini kwa heshima tu kwamba mzee wetu Mzee Chillo kulingana na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye tasnia hii ya sanaa, labda kwamba mzee wetu apewe tuzo ya heshima.
Unajua. Sasa hiyo hawezi kusema yeye Mzee Chillo. Hapana. Tuzo sio ya kuomba. Hapana. Tuzo ni ya kufikiriwa baada ya kuonekana una vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Sawa, pengine mimi sijafikia hivyo vigezo. Yes. Lakini nashukuru kwamba mimi tuzo yangu katika mioyo ya watu.
Sasa hivi umri unaenda, Watanzania wanataka wajue tangu uanze sanaa ni wasanii wangapi ambao umeshawahi kuwatoa na wakawa wasanii wakubwa, na leo hii Watanzania wengi hawafahamu kwamba hawa ni wasanii ambao Mzee Chillo kaisha kuwatoa na sasa hivi wanajipatia riziki.
Mimi samahani, mimi msimamo wangu tofauti. Siwezi kumsaidia mtu alafu nikamtangaza. Hapana. Siwezi. Labda ukiniambia nilishiriki na watu gani wakubwa, mmoja wapo marehemu Kanumba. Nimewahi kufanya naye movie 6. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa naye karibu sana. Mtu mwingine ambaye namshukuru sana ni Tuesday Kiangala. Yeye ndo alifanya nikapata jina la Chillo, Mzee Chillo, katika Jumba la Dhahabu. Ndio. Ni watu ambao siwezi kuwasahau kabisa.
Na kwa sasa hivi wigo wa movie filamu umekuwa ni mkubwa sana hapa Tanzania.
Sana sana sana. Yeah.
Kwa kweli, kwa hawa vijana ambao wanafanya filamu sasa hivi, kwa kweli unamweka nani namba moja kwa wa kiume na pia kwa kike?
Samahani, mimi pia msimamo wangu tofauti. Mimi huwezi kuniambia mwanamuziki nani bora, mwigizaji nani bora alafu nikamtamka. Wote wa kwangu. Wote wanafanya vizuri. Wote wananivutia.
Na mwaka huu ni filamu ipi ambayo umeipenda zaidi?
Pia hilo tusubiri hapa katika tuzo tuone kama ni upi ambaye inakuwa wa kwanza.
Na pia filamu yako ya bora ya muda wote tangia kipindi cha Kanumba mpaka leo hii ni filamu gani?
Ni tamthilia ya Jumba la Dhahabu.
La Dhahabu. Jumba la Dhahabu ni kwa tamthilia nzuri.
Tamthilia, yeah, ilikuwa ni tamthilia. Nashukuru.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kipo tofauti na filamu za sasa hivi?
Unajua filamu inategemea script ilivyoandikwa. Sasa bahati ile script ilikuwa imeandikwa vizuri sana kama vile ilikuwa imenilenga mimi. Na namshukuru mwandishi Tuesday Kiangala. Ndio.
Ambaye kutoa wewe.
Namshukuru sana.
Kwa sasa hivi bado najishughulisha na hizo kazi.
Mimi bado nipo katika tamthilia.
Yeye Kiangala.
Yes, bado anaendelea. Yes. Lazima itakuathiri kwa njia moja au nyingine. Ndio.
Okay, kwa Watanzania ambao hawajui umeanza nani kuigiza ni miaka ya nyuma mpaka leo hii, kwenye kabati yako kuna tuzo ngapi ambazo zipo tangu anze kuchukua?
Mimi tuzo zangu zipo katika mioyo ya watu. Umeelewa?
Yes.
Ni kama vile nimepata fursa ya kuzungumza na nyinyi na watu wengine pia.
Yeah.
Namshukuru Mungu hakuna sehemu ambayo nakwenda hawanitambui. Kwa ile ni tuzo zaidi ya tuzo. Mwingine anaweza kupewa tuzo hapa akaenda ofisi yote hawamjui. Lakini mimi najulikana. Nashukuru sana.
Na pia unastahili kupata tuzo ya heshima,
Siwezi kusema hivyo. Tuzo haiombwi.
lakini unatamani.
Haiombwi, haiombwi. Umeelewa? Hao wenye kupanga wanaangalia kwamba una sifa gani za kustahiki. Pengine mimi sijafikia hizo sifa zinazotakiwa.
Lakini kwa heshima tu kwamba mzee wetu Mzee Chillo, kulingana na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya kwenye tasnia hii ya sanaa, labda kwamba mzee wetu apewe tuzo ya heshima.
Sikujua. Sasa hiyo hawezi kusema yeye Mzee Chillo. Hapana. Tuzo sio ya kuomba. Hapana. Tuzo ni ya kufikiriwa baada ya kuonekana una vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Sawa, pengine mimi sijafikia hivyo vigezo. Yes. Lakini nashukuru kwamba mimi tuzo yangu katika mioyo ya watu.
Sasa hivi umri unaenda, Watanzania wanataka wajue tangu uanze sanaa ni wasanii wangapi ambao umeshawahi kuwatoa na wakawa wasanii wakubwa, na leo hii Watanzania wengi hawafahamu kwamba hawa ni wasanii ambao Mzee Chillo kaisha kuwatoa na sasa hivi wanajipatia riziki.
Mimi samahani, mimi msimamo wangu tofauti. Siwezi kumsaidia mtu alafu nikamtangaza. Hapana. Siwezi. Labda ukiniambia nilishiriki na watu gani wakubwa, mmoja wapo marehemu Kanumba. Nimewahi kufanya naye movie 6. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa naye karibu sana. Mtu mwingine ambaye namshukuru sana ni Tuesday Kiangala. Yeye ndo alifanya nikapata jina la Chilo, Mzee Chillo, katika Jumba la Dhahabu. Ndio. Ni watu ambao siwezi kuwasahau kabisa.